Mshabiki wa Azam nimeumia na matokeo, sababu mategemeo yangu ilikuwa ni pointi 3, jumla kwa Simba nichukue 6. Leo imeniuma sana. Refa hajafanya fair katika huu mchezo. Mimi niko tayari kutolewa kafara kwa sababu ya Azam ichukue ubingwa. Yaani niko tayari kutoa hata damu yangu. Naitwa Joseph aka unaweza kusema Torres. Niko tayari kwa sababu nahitaji Azam ichukue mafanikio. Nahitaji nichukue ligi kuu, nichukue
Ligi kuu kwa sasa mbona kama haiwezekani? Pointi ni nyingi ambazo umeachwa na kinara ambaye ni Yanga.
kweli msimu kweli nimeachwa na Yanga, lakini natamani sana msimu ujao mimi niko tayari kutolewa kafara. Ndicho habari, niko tayari hata sasa hivi wanipige mawe hadharani hapa nife kwa sababu ya Azam.
Kwa hiyo kilio chako unapeleka kwa waamuzi.
Waamuzi hawako fair kimchezo. Tukiangalia mwamuzi karibu mechi kuanza dakika 45 ya kwanza mpaka 42, 45 ya pili. Mwamuzi hayuko fair kabisa. Karibu kabisa mpira. Waamuzi TFF, hebu angalieni, mfuatilieni huyu refa, hatumwamini kabisa hii mechi ya leo. Kabeba mno.
Sasa kambeba nani? Hata kambeba nani? Kuna tukio gani alombeba?
Lakini kwa nini msingeongeza bao la pili ili isha hata moja, huenda haya asingetokea, mngebeba pointi 3.
Katika mabeki wa Simba refa naye alikuwa beki. Tulikuwa tunaona kabisa.
Kuna tukio gani alombeba nani Simba?
Yaani tunaona kabisa refa alikuwa beki, Lasmeni alikuwa beki.
Ni tukio gani? Tukio gani? Sema tukio.
Nyinyi mmeona.
Tumeona wapi? Tumeona wapi?
Mmeona nyinyi wenyewe.
Sema kwamba tukio fulani.
Leo inaniuma sana.
Wewe sema kwamba tukio fulani ndio limembeba Simba.
Leo inaniuma sana.
Sawa. Huyu anasema kwamba yeye kwanza huyu ni Yanga. Umenielewa? Anavyosema eti atolewe si kafara ni muongo. Huyu ni Yanga kindakindaki. Haya, atueleze kwamba ni tukio gani aliyobeba refa, atuambie mbele ya media.
Tuambie tukio gani bwana?
Tukio moja hapo tukio moja hapo tumeona penalti ya Kiple. Kiple juu tumeona lapo kadi nyekundu, refa ilikuwa ya wazi ile, lakini refa kapeta.
Na nani hiyo nyekundu?
Ali kadi Kanuti.
Alimchezea
Sadio Kanouté amecheza alafu nyingi sana, lakini refa kwa sababu
Azam amjacheza lako.
Azam atacheza alafu kwa anacheza fair play game.
Kwa hiyo kilio chako ni mwamuzi. Karibu mchezo.
Mwamuzi karibu mchezo huu.
Sasa ingekuwa
Katunyima pointi 3, ila sio mbaya kwa sababu wamepata moja wakachinje ng'ombe, kwao ni sherehe.
kwamba yeye, ingekuwa kwamba refa katubeba au Azam hajacheza alafu kama unavyosema wewe, kadi kapewa za nini? Kumbe hajacheza alafu. Kapewa kadi za nini? Kumbe hajacheza alafu. Umeona? Hawa bwana waongo, umeona? Ila mimi nisikilize ninachokwambia. Sisi Simba tunalalamika na uongozi. Umenielewa? Naomba uongozi mo hii timu ya Simba tuachie sisi.